Wananchi hao wameomba serikali na wadau mbalimbali misaada ili kuokoa hali waliopo kwa sasa, ambapo baadhi yao wameyakimbia makazi haya baada ya uharibifu kutokea na kupelekea pia kukosekana kwa umeme.
Kiukweli tunahitaji msaada. Naona kama hizi bati zingine zimeshakunjamana, hata hatuwezi kufanya lolote. Yaani bati nyingi zimeshachakaa, tunahitaji msaada mkubwa sana tukiwa kama wananchi.
Leo na miaka 72, kwa kweli mvua kama hii sijawahi kuiona. Imetingisha kila mahala, miti iliyovunjwa, miembe imepikuli, embe zimejaa chini, hamna hata kwenye mti. Nilikuwa natafuta hata wateja tu wanisaidie kuchukua.
Mahitaji ni kwamba tunaomba msaada wa kutusaidia sisi wananchi. Hatuna mahali hata pa kuelekea.
Na wacha jikoni ukali nimefunika jikoni. Nang'ang'ana na mlango tu. Yani boti linanyanyuka, mzee namwambia angalia huko. Mimi nilikimbia nikapigwa na upepo nikaanguka bu.
Serikali imesema imeanza kufanya tathmini juu ya madhara mengine zaidi yaliyotokana na tukio hili la nyumba kuezuliwa na upepo mkali, lakini mwenyekiti wa kijiji hiki amezungumzia madhara yaliyotokea.
Madhara haya yalivyotokea ni madhara ya kushtukiza na mtu anakuwa hajajipanga vyovyote vile. Kwa hiyo wadau tuangalie misaada. Kuna misaada midogo midogo ambayo tunaweza tukaitoa, na hata wale wenye uwezo wa kutoa misaada mikubwa, kwa mfano vyakula, labda wenzetu ambao wamezuiliwa nyumba hawana pa kuishi, tunaweza tukasaidia mahema au kuwapa pia misaada ya kukaa kwa muda wakati marekebisho yanaendelea.
Nyumba zilizoathirika nyumba 62, wastani wa haraka, tathmini ya awali. Lakini msaada tunaoomba sasa wa serikali ni kuja hapa kwetu kuangalia tathmini hizo na kuangalia nyumba zilizoathirika zaidi kwa maana ya chakula na bati zilizokunjwa ambazo haziwezi kutumika tena kwa ujenzi.
Helen Kawiche, Azam News, Manyara.